Kila mtu kwa wakati tofauti tofauti. Walikuwa barabarani kwenye saa ngapi usiku?
Hapo kwenye duka hapo saa 3 3 kasoro.
Waliomba fedha au ilikuwa nini?
Mimi nilikuwa naomba hela, mimi nikamnia simu.
Ehe. Na wewe ulikutana nao wapi?
Anakuja tu hapo.
Kwenye saa ngapi?
Hiyo hiyo.
Ni kundi hilo hilo au makundi tofauti?
Hilo hilo lilitokea.
Yaani ilikuwa ni mikubwa kwa anajigawanya gawanya.
Na hamwafahamu kabisa. Na wewe kaka,
Mimi walinikuta kwenye shughuli zangu hapo.
wewe uliwakuta wapi na wewe tena?
Niko dukani hapo, natoka pangani. Fika dukani hapo, kwa mahitaji nanunua. Kabla sijatoka hapo ndo
Walikuwa wanaomba hela.
hawajaniambia masuala ya hela.
Wewe walikuvamia kwanza kupiga tu.
Nikatu huyu hapa, geuka tu la panga.
Sasa kama haombi hela ni sabotage au ni nini? Hawa vijana ni vijana tunaoishi nao kwenye majumba yetu. Anaweza kuwa ni mwanao au ni mtu unayemfahamu, unamficha kwa kuogopa kwamba ataingia mikononi mwa polisi. Ni vizuri tushirikiane pamoja na polisi kuwafichua hawa ili kwamba iwawie rahisi polisi kufuatilia na kuwakamata hawa watu. Kumbuka kwamba hawa vijana tunaishi nao sisi, polisi hawaishi nao. Kwa hiyo polisi inatutegemea sana sisi. Tukiwafichua hawa vijana tutakuwa tumewasaidia polisi kutatua tatizo. Tusikimbilie tu kuwalaumu polisi na kusema kwamba polisi hawajatulinda, hawajatulinda. Lakini polisi wanafanya sehemu yao na hatulali nao nyumbani kila siku. Kwa hiyo polisi wanatutegemea sisi tuwape taarifa kwamba kijana fulani, kijana fulani. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi tushirikiane pamoja na polisi kutoa taarifa ya mtu yoyote ambaye tunafikiri anaweza kuwa anahusika na vikundi hivi. Wakati mwingine inashangaza kwa sababu kuna mwingine huyo amesema yeye amepigwa panga hajaombwa hata fedha. Kwa hiyo hiyo inatupa na sisi mawazo tofauti kwamba kama hata fedha haombi, anamkimbilia mtu kumpiga mapanga, lengo lake nini? Kwa hiyo tunaanza kuona lengo la wengine inaweza kuwa ni kuchafua serikali tu. Pole sana. Lengo la wengine inaweza kuwa ni lengo la kuchafua serikali. Kwa hiyo lazima tufuatilie kwamba watu wanaofanya hayo tuwafichue na tuwashughulikie kabisa vizuri kabisa. Mimi kama mbunge wenu pamoja na diwani wetu tunawapa pole sana wale mlioumizwa. Na mimi leo nitawaachia 100,000 moja kila aliyeumizwa ili kusudi mfate uwezo wa kujitibu, kula chakula na kufanya vizuri zaidi. Tunawapenda sana sana sana. Mimi pamoja na diwani tumekubaliana tutamtafuta kila mtu, tutakukabidhi wewe mkononi 100,000 uweze kujitibu, ununue dawa, na tutashughulika pamoja na hao ili wananchi wetu mkae kwa amani na mkae kwa furaha. Basi tunawashukuruni sana sana. Tutashirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwabaini wote hao. Mwenyekiti wa karibu, mwenyekiti sogea hapa. Mwenyekiti, tunataka uhakikishe kwamba kila mtu aliyeumia tutahakikisha umempa 100,000 moja kutoka kwenye ofisi ya mbunge pamoja na diwani ili waweze kujitibu. Hii ni sisi wenyewe, mimi na diwani tumeona tusaidia wananchi wetu, na uhakikishe kila mtu unatuorodheshea majina yao, tutakukabidhi wewe na kuhakikisha kila mtu anapata. Ndugu zangu, tunawashukuruni sana na poleni sana. Labda tu kwa sababu sasa tuko hapa, tutakuwepo kama kuna kero zingine, kwa sababu sasa niko hapa. Kama kuna kero zingine au tatizo lingine ambalo mnaweza kutueleza, basi tunawakaribisha. Lakini mdogo wangu hapa pamoja na wewe, Mungu atawasaidia. Tutakuja kuwaona tena na tena.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.